Familia tatu katika eneo bunge la Mathira huko Nyeri zinaishi kwa wasiwasi baada ya vijana watatu kutoweka wiki 3 zilizopita. Inadaiwa kuwa vijana hao waliitwa na mtu asiyejulikana kwa madai kuwa alikuwa awape kazi. Martin Munene alizungumza na familia hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Mushohi, Mathira, kaunti ya Nyeri, nyumba ya Joseph Okobo i wazi, ila hakuna mtu ndani. Yeye ni mmoja wa vijana watatu ambao hawajulikani waliko, familia yake ikisema walipigwa simu waende kazi katika eneo la Ihwage, lakini hadi leo hajarudi.
Kwa na yeye saa 12 akapigiwa simu akaniambia naenda Ihwagi kazi, na hata saa hii hajulikani mahali wako.
Baada ya kumgoja siku 4 tulipiga ripoti na tukapatia wasaidii kazi hiyo kazi.
Na kilomita chache kutoka hapo tunapatana na familia ya Evans Maina ambayo pia inatupa simulizi sawia. Kijana wao pia hajarejea nyumbani.
Tulipigiwa simu tukaambiwa tu ameitiwa job, tukaambiwa tafuta jamaa mwingine waende na yeye. Sasa tangu siku amekuwa mteja.
Katika kijiji cha Kirema Tumutumu, eneo bunge hilo hilo, Alex Mwangi pia hajapatikana kutoka tarehe 9 mwezi huu. Alikuwa pamoja na vijana hao wengine wawili.
Hatulali poa, hatukuli poa, tunapika food but tunapoteza juu tuna hope atakuja vile amezoea kukuja na tuletea vitu.
Familia hizi zikisema kuwa vijana hao walikuwa wakifanya kazi za jua kali pamoja katika maduka ya Karindondo na wakabebwa na gari ndogo wasilolijua kwenda kazi, lakini wakatoweka.
Aliitiwa kazi na kuitiwa kwake kazi, yule alikuwa na kazi hiyo, akamchukua akamwambia tuende, kuna busibu alionekana na ako na kazi ya kuchemelea. Wakaenda wakaona gari ile magojea. Kutoka hapo tukawa kosea mtoto wetu hata dakika hii.
Juhudi za kuwatafuta zikigonga mwamba. Hadi sasa hawajui wafanyeje baada ya kupiga ripoti kwa maafisa wa usalama.
Tumeripoti, tumeacha nini picha zake huko kwa nini kwa polisi, Tukaambiwa tungoje. Kupiga simu tu tunapiga kila siku, lakini hakuna nini, na kwanga tu mteja.
Ningeomba Mungu atusaidie tupate bradhangu juu tunampenda sana. Yeye ni tegemeo yetu.
Tulikuwa na uchungu juu hatujui mahali yako na anatafutwa na kila mtu.
Matumaini ya familia hizo tatu ya kuwaona wapendwa wao sasa iko mikononi mwa polisi, wakitumai kwamba watawapata wapendwa wao wakiwa salama. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.